Karibu sana ndugu mpendwa, tuweze kufahamu faida za kula nyama ya kwale. Pindi ambapo unamtumia kwale kama sehemu ya nyama, je, kiafya itakusaidia nini? Lakini pia kuna vitu gani ambavyo unanufaika kutokana na ulaji wa kwale? Kwanza kabisa inakusaidia kuweza kuhakikisha kwamba unalinda macho yako katika hali ya kuweza kuona, ama unaongeza nguvu ya macho kuweza kuona. Hii ni kwa sababu ndani yake tayari kuna viambato ambavyo ni chachu nzuri ambayo inakwenda kuboresha kabisa mazingira yale ya macho, lakini pia kuhakikisha kwamba unapata ile vitamin A ambayo mwisho wa siku itakusaidia pia hata katika maeneo tofauti ama vitu tofauti. Kwa hiyo nyama ya kwale pia ina vitamin A, lakini pia inakusaidia kuweza kuhakikisha kwamba ngozi yako inakuwa salama, na hii ni kwa sababu ndani yake kuna vitamin A, lakini pia kuna vitamin B pamoja na vitamin E ambayo inakusaidia zaidi kuhakikisha kwamba unakuwa vizuri katika hali ya ngozi yako kuendelea kuimarika, kuwa softi, lakini pia kuwa nzuri, isiweze kuonekana kama ngozi ambayo inaweza ikazeeka mapema ama ikawa ni ngozi ambayo pengine imekunjamana mapema kabla ya umri. Kwa hiyo hii itakusaidia zaidi ngozi yako kuweza kuwa vizuri na kuepukana na matatizo mengine ambayo yanakuwa ni ya ngozi. Lakini pia inakusaidia zaidi kuweza kuhakikisha kwamba mifupa yako inakuwa imara, na hii ni kwa sababu ndani yake kuna fosfo, lakini pia kuna calcium. Haya ni madini ambayo ni ya muhimu zaidi kwenye miili yetu, na hii ni katika hali ya kuweza kuboresha mifupa ambayo tunayo. Kwa hiyo utaweza kuona ya kwamba ni faida kubwa sana ambazo zinapatikana kwenye nyama hii ya kwale. Lakini pia kwa upande ule wa mfumo mzima wa upumuaji, hasa zaidi matatizo mfano kama vile kifua, mambo kama vile ya mapafu, lakini pia na upande ule wa kifua kikuu pamoja na asthma, ni kwamba kama unakuwa ni mtu wa kuweza kutumia zaidi nyama hii ya kwale, inaweza ikakusaidia zaidi kuweza kuepukana na madhara haya, ama ukaweza kujilinda na madhara ambayo yanaweza yakawa yanatokana na bakteria tofauti ama virus tofauti. Na hii ni kwa sababu nyama ya kwale tayari yenyewe ina viambato ambavyo vinapambana vyema kabisa na wale virus ambao wanakuwa ni wa matatizo kama haya. Lakini pia inakusaidia kuhakikisha kwamba mifumo yako ya tishu ambazo ziko ndani ya mwili zinakuwa katika mstari ambao umenyooka, ama tunasema mstari ambao ni mzuri, na hii ni kukuhakikishia kwamba unakuwa ni mtu salama zaidi ama unakuwa salama zaidi. Na hii ni katika seli zako za mwili ambazo zinakuwa katika mazingira tofauti. Inaweza ikawa ni seli nyekundu za damu, seli nyeupe ambazo zinakulinda wewe na maradhi, lakini pia inaweza ikawa ni kwenye kucha, ngozi, lakini pia nywele na vitu vingine ambavyo viko kwenye mwili wako, hata homoni. Basi hii inakusaidia zaidi kuweza kuhakikisha mifumo mizima inakuwa salama. Kwa hiyo hiyo ni nyama ya kwale, ina faida kama hizo. Lakini pia inakusaidia kuhakikisha kwamba unakuwa bora kiafya, na hii ni katika hali ya kuweza kupambana na magonjwa tofauti, maradhi tofauti. Basi unakuwa ni mtu ambaye una afya nzuri na kuweza kuwa na ulinzi wa kutosha dhidi ya yale magonjwa ama maradhi tofauti. Lakini pia inakusaidia kuhakikisha kwamba moyo wako basi unakuwa katika hali ya usalama zaidi, na hii ni kwa sababu tayari ndani yake kuna viambato ambavyo ni msaada mkubwa wa kuweza kuhakikisha kama kuna mafuta mafuta ambayo ni mabaya basi yanakuwa yakipunguzwa. Lakini pia hii inakusaidia kuweza kukupa viambato ambavyo ni muhimu kwa ajili ya ubongo, na hii inakusaidia kuweza kuwa ni mtu ambaye una akili kubwa zaidi, na katika hali ya ugumu kuweza kusahau ama kuwa na kumbukumbu nzuri. Hasa zaidi mayai yale ya kwale yanasaidia zaidi kuweza kuhakikisha kwamba ubongo pamoja na kumbukumbu zinakuwa vizuri. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye usiyesahau mara kwa mara. Lakini pia inakusaidia kuweza kutatua matatizo ya anemia. Ugonjwa huu wa anemia basi ni ugonjwa ambao pia unaambatana na upande ule wa damu, pengine damu inaweza ikawa ndogo ama pengine damu ikawa inapata shida, ama upande ule wa sehemu kubwa ya tishu ya damu pengine ikawa ina matatizo. Sasa ukitumia nyama hii ya kwale inakusaidia zaidi kuweza kukuepushia matatizo ya anemia, lakini pia wakati mwingine inatatua shida hizi. Lakini pia inasaidia zaidi kuweza kuhakikisha kwamba unapata nguvu katika mwili wako, na hii ni kwa sababu ndani yake kuna vitamin B2, lakini pia ndani yake kuna viambato vingine ambavyo husaidia zaidi kuhakikisha kwamba mwili wako unakuwa na nguvu zaidi ama unapata nguvu za kutosha.
Lakini pia hii inakusaidia kuhakikisha kwamba kama kuna magonjwa ama matatizo ambayo yanahusiana na mfumo ule wa chakula, basi ni kwamba mambo yanakaa vizuri ama unaondoa adha ambazo zinaweza zikawa ni mfumo ule wa chakula. Niseme asante sana, najua umeweza kufahamu vyema kabisa kuhusiana na faida za ulaji wa nyama ambayo inakuwa ni ya kwale, na hii ni msaada mkubwa kwa afya yako, lakini pia hii itakusaidia na kukuwezesha wewe kuweza kupata vitu ambavyo mwisho wa siku afya yako itakuwa nzuri, lakini pia utakuwa ni mtu ambaye una uwezo mzuri kabisa wa kupambana na maradhi tofauti, lakini pia kujikinga na maradhi mengi tofauti. Tukutane tena katika kipindi kingine kizuri kabisa kwa ajili ya kuweza kujifunza mambo mengi zaidi.